Samuel was somebody, lakini roho ya kinabii iliyowekwa ndani yake ilitoka through sacrifice. Then Anna akazaa watoto wengine wangapi? Watano. Children. Through what special sacrifice? Eli alimwambia na Mungu akulipe madeni yako kupitia kwa huyu mtoto. Niendelee? Niendelee? Okay. David alitoa sacrifice. Alimjengea Mungu nini? Temple. Mungu akamwambia uzao wako hautawahi kosekana mfalme. That was a special sacrifice. Sababu anasema mimi naishi kwa nyumba ya mierezi, sanduku la agano inaishi kwa hema, haiwezekani. Ushawahi kumpa Mungu kitu kizuri kuliko kile ambacho uko nacho? Na mara nyingi watu huwa wanapeana kile ambacho akitoa amebaki na kitu cha maana, si ndio? Amen. Sasa Daudi anatoa special sacrifice, anasema kusanyeni dhahabu, msinijengee, tumjengee Mungu hekalu. Na Mungu hajamuitisha. Solomon alitoa special sacrifice, Mungu akampa wisdom, Mungu akampa wealth. Elijah alitoa special sacrifice, akaua nani? Prophets of Baal. Baal ni small b. You can name them, you can name them, you can name them. God gave a special sacrifice. Who? Jesus. Akapata nani? Wakina Ezekiel aliyokuwa washerati. Special sacrifice, hakuna mtu atashindana na wewe. Mutaishi lakini utamshinda tu. Itafika siku hapo mbele, hata kama atatoa tithe kiwango gani, wewe utatoa tithe na anatoa tithe, utatoa namba 12 anatoa namba 12, utatoa namba 5 anatoa namba 5, lakini kuna sadaka ulitoa hawezi toa. Siku yake itafika, hawezi fanana na wewe. Kwa ukweli nikifungua moyo wangu, hiyo ndio huwa inanisaidia. Hiyo. There are stages, futa hiyo, there are stages of wisdom in giving. Stages, there are levels of wisdom in giving. Level number 1 ni ile ambao unatoa kile uko nacho. Hiyo ni level ya kutojua sacrifice ni nini, tithe ni nini, ni level ya umasikini. Mimi sina, wacha nitoe kile niko nacho. Pole. Stages of wisdom in sacrifice. Number 2, this is number 1. Number 2, tithe. Number 3, sacrifice. Number 4, prophetic sacrifice. Number 5, special sacrifice. And number 6, what can I give you, O Lord? What special sacrifice? Sababu hata unapotoa special sacrifice, siku moja nilikuwa nahubiri hapa, nilikuwa Majaoni. Binti mmoja akaniambia, Pastor, sisi huwa tunatoanga sadaka huko tukiabudu shetani, tunachukuanga mali ya hawa watu. Nikamuuliza kwa nini? Hawa watu ni matajiri lakini hawajui. Sasa huwa wakitoa sacrifice hapa, tunaenda tunatoa zaidi kuwaliko. Kama mtu alikuwa Majaoni anaelewa. Tunaenda tunatoa zaidi kuwaliko, hawawezi kutushinda. Mimi ukitoa sacrifice ukiwa mshirika wangu, nitahakikisha kwamba hutawahi nifikia.
Hautawahi nifikia na sacrifice. Toa tu, lakini hautawahi toa sacrifice kunishinda, sababu nitakuwa mtoto wako wa kiroho. Utakuwa tajiri kunishinda, alafu nitaanza kukuomba, na mimi siwezi kubali hiyo. So nyinyi mtatoa, lakini umeelewa hiyo statement? Sababu ikiwa wewe unaweza kutoa kuniliko, mimi mwenyewe madhabahu yangu itakuwa na kitu cha kupatia? Haiwezekani. So mimi nitatoa kukuliko. Ndio maana Mungu alimkataza Abrahamu, akaambia pana, huwezi ukatoa mwanao, utakuwa babangu. Who gives the best? I. Mchungaji kama hajui kutoa, washirika ni masikini, sababu yeye huwa hajui kutoa. Kama hujui kutoa, wewe umepata wapi upeane kwa hawa? Maana mzazi upanda anavuna ndiye abariki watoto wake. Wewe umetoa wapi wewe pastor? Na mchungaji anayetoa watu wanasema huyo pastor anajionyesha ako na mali, si ndio? Hakuna kitu anajionyesha. Watu wanashindana madhabahuni, hatushindani kupokea, tunashindana kutoa. Basi tunasubiri kupokea. Nimesaidia mtu? So there are stages of wisdom in giving. You give whatever you have, then you give tithe, then you give sacrifice. Hii sacrifice ndio ilisababisha, hii ya kwanza hii ilisababisha Abrahamu akawa tajiri Kanani. Hii ndio akaenda Misri. Hii na akatoka Misri akiwa na mali. Hii. Then hii alipewa chapter number 15, chapter number 17. Unanielewa hii? Mungu akimwambia lete namba 1, 1, 2, 3, 4, number 5. That is prophetic. Then hapa Abrahamu akaitishwa nani? Isaka. Special sacrifice. Alafu Mungu anasema sasa nimejua. Umesikia hiyo level? Sasa nimejua. So hii ninafundisha waliokoma. Hapa ni sehemu nyingine, hapa ni sehemu nyingine. Huyu haelewi lugha ya huyu, na huyu haelewi lugha ya huyu, na huyu haelewi lugha ya huyu. Huyu ni mfanyikazi wa huyu, huyu na huyu ni wafanyikazi wa huyu, huyu na huyu na huyu wanalipwa na huyu. Hawa wote ni wafanyikazi wa huyu na huyu. Hawa watu wanaweza kulipwa kwake. Thank you. Swali.
Kuna kitu pastor inanisumbua.
Kwa muda gani?
Toka unaona toka ile siku tukiwa kule kwa garden ukaniambia sitafanya kazi milele, ukanipea kiti nikuje nikae mbele. Toka hiyo siku nimeanza kukuwa na ndoto zingine fani fani. Sasa nilikuwa natafuta, nilikuwa saa zingine naogopa kusema.
Unaogopa kusema?
Nilikuwa naogopa kusema.
Nini?
Unajua pastor, as in, kwa mi ministry sijui vizuri.
Nini?
Ministry sijui vizuri. Sasa kuna ndoto zingine zilikuwa zinakuja kama naota mtu ananiongelesha lakini simjui. Sasa the more nilikuwa nakuja kama kuna mtu anasema kuhusu ndoto ya utumishi, mimi huwa naandika alafu naenda nasoma mimi mwenyewe.
Swali kwa.
Sasa toka hiyo siku ikaa naota na watu wa hapa. Mara naota wananivua nguo na baki uchi, mara naota wanachukua nguo yangu wanararua, Pastor Sara anakuja anashona, mara naota wananimwagia matope, mtu anakuja ananisafisha, mara wanachukua viatu zangu mpya alafu wananipea viatu mzee.
Hizo ni za kawaida.
Sasa wakati nilikuwa natafuta mtu anisaidie, nilikuwa hapa on, nilikuwa niko na vitu challenges napitia. Sasa hiyo siku Jumapili ilikuwa niko hapa, kuna mama alinifuata akanambia kama najua mtu fulani, nikamwambia mimi simjui, ambapo ni mama ndo alikuwa anauliza kama anaweza eka open huyu mama.
Kama
Kama anaweza sema kwa microphone ama nitoe.
Ashawahi kuwa hapa?
Sasa hiyo ndio kitu mi yani inafanya paka nasikia vibaya.
No, sitaki Wewe unatendewa mabaya leo, sisi wengine tuko maprofesa wa kutendewa mabaya.
Sasa Huyu nilipewa namba na mama mwingine ni tajiri, akasema ati huyu huwa anaombeaga watu. Sasa mimi nikamwambia nikapewa namba yake nikampigia. Nilivyompigia nikamwambia mimi naenda I go to some challenges, kama anaweza mweleza. Sasa mimi nilivyomweleza nikamwambia kuna mtu ambapo ananikot, unaweza kutumia picha uone. Nilivyomtumania picha.